Wamama wengi ni wachoyo. Hebu sema wamama wengi ni wachoyo. Moja ya kesi kubwa pia ya wanaume wanasema mke wangu ananinyima. Wengine wana migao yao, takupa kwa wiki mara moja. Simpo pia mnaotoa mara moja kwa wiki, eh? Wengine mara mbili kwa wiki, sawa sawa. Huo mstari nyewe mnautoa wapi? Unatakiwa utoe kulingana na nguvu za mume wako. Sema amina. Mbona mnaniangalia vibaya? Kama naweza kwenda mara 10 kwa siku mpe. Kama naweza kwenda mara moja mpe. Kama naweza kwenda mara moja kwa wiki mpe, msinyimane. Sawa sawa jamani. Hata mkikosa kabisa, mimi napendaga kusema angalau mara tatu. Si hata dozi tunakunywa asubuhi, mchana na sio itakuwa imekaa sawa sawa. Sio itakuwa imekaa sawa sawa. Na tutapunguza ajali. Ajali nyingi. Unajua saa hizi kwenye ndoa kuna ajali hadi za wazee wa makanisa. Which is very bad. Mtu anasoma matangazo Jumapili kanisa naye kapata ajali. Mwingine anahubiri kama pastor anakuta naye kapata nini? Sasa mimi mzigo Mungu amenipa ni kupunguza ajali kwenye ndoa, kama sio kuzimaliza. Sema tunaondoa ajali kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Kuna ajali nyingi huko zinatokea, na hizi ajali zimesababishwa na wamama. Wamama wamechoka. Na ni kweli saa nyingine wanachoka jamani, sio kwamba wanatania. Maana siku hizi wababa mmewachia wamama majukumu mazito. Nakuja kwenu nitamaliza na wababa. Wababa naona sura zinakosa ushirikiano. Siku hizi unasikia wanaume wanatupanga. Anasema nimeoa mwanamke wa shoka. Hey, nimeoa jembe, mwanamke kataa kuitwa jembe. Mbona msemi amina? Wewe unataka uitwe jembe? Wewe unasoma Biblia ya wapi? Biblia inasema Mungu akamwambia Adamu, utakula kwa jasho, miiba, michongoma, mibigili itakuzalia. Sisi kazi yetu ni kuzaa watoto according to the Bible. Sisi ni kubeba mimba, tunazaa, tunalea. Na unajua sasa hii hata haya maspiriti ya ushoga kwa watoto, watoto hawana uangalizi. Mama anatoka saa 11 anarudi saa 3 usiku. Baba anatoka saa 10 alfajiri anarudi saa 8 usiku. Nani anaangalia watoto hapa? Tumetelekeza watoto. Mimi najiulizaga hivi, hata hiyo pesa tunamtafutia nani? Yaani hiyo pesa tunayoitafuta, tunaowatafutia wanaharibika, tunamtafutia nani? Lakini ni kwa nini wababa wameacha majukumu mazito kwa wake zao? Na siku hizi mnawaita kabisa, unasikia mimi mke mmoja alisema mimi mke wangu ni bulldozer. Nikasema sijui mwanamke naye anajua kama yeye ni bulldozer. Unafikiri mama kabebeshwa majukumu kiasi gani mpaka anaitwa bulldozer? Wamama siku hizi wanajua kudandia mafuso. Anarukia fuso kama ngedere, huwezi kuamini. Anawahi kwenda kuchukua nyanya wapi? Nyanya chungu mtoruvu. Huyo ni mama. Mwanamke akikushika hivi mkono huwezi kuamini ni mwanamke. Mkono utafikiri umeguswa na mapavement. Unajua ile pavement? Yaani mwanamke anakushika afu anasema huyo ni bulldozer, huyo sio mwanamke. Roho ya bulldozer kwa wanawake ishindwe. Mwanamke unatakiwa uwe laini laini. Asikudanganye mwenzako akufanye bulldozer afu akatafute walaini. Kataa kwa jina la Yesu. Maana anakufanya wewe bulldozer afu anaenda kuchukua wenye mikono laini. Wewe ukimpapasa haisi chochote, maana ni kama makokoto yanapita, limkono limepalama. Wanawake hatujaumbiwa hizo biashara, wa baba mtusaidie. Hii naongea kwa niaba ya wanawake. Sisi hatujaumbiwa kuitwa wanawake wazege sijui wa nini. Mwanamke ni ua zuri. Mwanamke ni chombo cha thamani. Biblia inasema kaeni na wake zenu kama chombo kisicho na nguvu. Hivi unaelewa maana yake? Chombo kisicho na nguvu kinaweza kuitwa bulldozer. Subutu. Chombo kisicho na nguvu kinaweza kuitwa shoka. Nyinyi hiyo maandiko mnaitoa wapi kama sio kutaka kugandamiza wanawake? Na kusema maana mimi ni mwanamke wa zege, mwangalie na sura yake imeshakuwa kama ya zege. Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sisi sio wanawake wa zege, sisi ni ua la kuvutia. Sisi ni pambo, ni chombo cha thamani. Thamani hiyo ni kama glasi. Unajua kuna glasi hata mtoto hawezi kunywea maji. Wanashika watu wa maana. Hiyo ndio mwanamke. Mwanamke ni kama yai. Yai wewe uliwahi kuona mtu anarusha yai? Anatunza, hebu anarusha kule.
Huyo ndo mwanamke. Mwanamke ni chombo cha thamani, kinatakiwa kubebwa vizuri. Wababa, msiwaachie majukumu mazito wake zenu, na kwa sababu ya majukumu hawawezi kuparticipate vizuri chumbani, na shetani anapata nafasi. Mwanamke aliyeshinda nyumbani hakuwa na majukumu mengi, anaweza kacheza sarakasi zote unazozijua hapa duniani. Lakini mmoja hata hiyo kifo cha mende yenyewe hawezi shughuli. Kifo ya mende haina milinge nyingi, lakini nayo mtu anashinda. Mbona mnaninunia wa baba? Mbona mnaninunia? Yaani kifo ya mende tu mtu inamshinda. Maana kifo ya mende kama mtu tu kazimia. Lakini nayo kachoka hawezi. Mnajipunja. Mlitakiwa mpate show za kijanja alafu za kibabe. Lakini majukumu mliotutwisha mtaishia vifo vya mende jamani. Mbinguni hamwendi kuoa, kumbukeni hilo. Hivi nyinyi mnafikiri mbinguni mnaenda kuoa? Tupeni nafasi tuwagaragaze, tuwape vitu vizuri, tupunguzieni majukumu. Mwanamke akiwa na uhakika kila kitu kimekaa mahali pake, atakufanyia mautundu mpaka mwenyewe hutaamini. Anasema eti mapenzi yako Tanga, nani kakudanganya? Mapenzi yako kwenye Biblia. Mtu mmoja anasema njoo mke wangu na tushibe mahaba hata asubuhi. Wewe mahaba umeanza kuyasikilizia Kraus huko anasema eti mahaba mbasha. Mahaba yako kwenye Biblia. Lakini huyo mke kwa sababu mnamrukisha kwenye mafuso ya kwenda kubeba nyanya chungu Ruvu hawezi, atakupa kifo cha mende mpaka unakwenda kaburini. Na hapo ndo wanaume wengi mnajifariji, oh, wanaume hatutosheki na mke mmoja, mtakwenda motoni labda kama mna mbingu ya babu yenu. Lakini kama ni mbingu ya Bwana Yesu, wanaume wazizi hamwendi. Na leo hiyo roho mimi naikataa kwa jina la Yesu. Na wachungaji tusaidiane, siku hizi kuna kamsemo kanaendelea kwenye mtandao, mwanaume halizikagi na mwanamke mmoja, na tunajaribu kuuhalalisha huo msemo. Bahati mbaya unakuta mtu kajaa na Roho Mtakatifu na yeye anasema vitu vya kishetani namna hiyo. Mungu hakuwa mwenda wazimu alipomuumbia Adamu Eva mmoja, hakumuumbia wanawake 10. Alijua kabisa Eva anaweza kukidhi kiu ya Adamu. Tusikubaliane na misemo ya kishetani inayoibuka ibuka katika kizazi hiki, afu na mlokole unaibeba. Unakuta kabisa baba na akili zake nzuri tu, afu eti ni msomi yeye ana degree. Wanaume unajua hatutosheki na mwanamke mmoja. Kama huwezi kutosheka na mke mmoja, hata tukikupa 100 huwezi kutosheka. The Bible says walakini utaua na kuridhika ni faida kubwa.